Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, bado tuko maeneo ya viunga vya uwanja wa Chamazi Complex, uwanja ambao kwa kikanuni leo hii ni uwanja unamilikiwa na klabu ya Yanga kwa dakika 90, na baada ya hapo kama Yanga atakuwa na matokeo chanya, maanake ni rasmi klabu ya Yanga atakuwa ametangazia ubingwa wake hapa Chamazi, na baada ya hapo kutakuwa na sherehe kubwa, tunaenda kuona familia za wachezaji, lakini pia tutakwenda kumjua shemeji yetu kwa Ally Kamwe. Aliye mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga ambaye ameamua ubunifu wake kujichora na kuandika job. Nishaongelea mara ya kwanza hii, nafikiri kama mara ya pili kama sio mara ya tatu. Nataka niambie namna alivyojiandaa kupokea ushindi na ubingwa wa klabu yako Yanga. Bwana, nikumbushe jina alafu niambie jinsi ulivyojipanga kushuhudia shughuli ya leo hapa.
Kama kawaida yangu, jina liko hapa kifuani linaeleweka, ndo jina langu sasa hivi nalotumia mtaani mpaka huku kwenye mambo ya mpira ndo jina langu sasa hivi nalotumia. Alafu kwa kweli kuzungumzia mchezo wa leo, mchezo ulishakwisha.
Mechi imekwisha eh?
Mechi ilishakwisha. Hakuna tatizo, ilishakwisha. Yaani bila tabu. Sisi hapa tulichokuja tumekuja kuinua kwa hapa tu peke yake. Basi, yani ndo sherehe iliyotuleta. Hawa Dodoma hapa walima nani zabibu hawa. Sio kwa Yanga hii hapa iliyo katika nani black. Hapa wanakufa nyingi. Yaani akizuia sana, akijitahidi akibana sana, chuma tatu.
Hapo ndo kazuia.
Hapo kabana, hapo kabana sana hapo.
Asipobana.
Asipobana anaweza kapigwa hata saba.
Mama we.
Kwa sababu iko kwenye mteremko Yanga. Imekata nani black hazipo, inateremka tu inakwenda. Kwa hiyo huyo shughuli nayo leo.
Sasa chifu, huu msimu kama unavyozungumza mafanikio, mmechukua kila kitu.
Yeah.
Sawa, lakini wenzenu kwa hali ngumu sana. Ukiwatazama wenzako kule upande wa pili, watani wako wa jadi Simba, wafanye nini au nini wamekosea msimu huu?
Kwanza kitu cha kwanza, wasijisogeze karibu yetu, hatutaki majirani kitu cha kwanza.
Mtake ujirani.
Kitu cha kwanza hatutaki, yani hatutaki majirani sisi, hatutaki. Wametusema sana kaka. Halafu ndani ya kutusema kwao walikuwa wanaishia wanakuwa tuna majina yale yale, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Sasa safari hii hapa sisi bwana tukienda dukani tu tunaagiza tu nipe Yanga. Nipe Yanga. Yaani ukisema tu Yanga unapewa kila kitu nusu, kila kitu nusu. Ukitaja tu Yanga tu nusu, mchele, unga, sijui nini unapewa nusu nusu tu. Lakini ukisema Simba Sports Club unapewa robo. Lakini sasa nachowashauri, yani Simba haijawahi kubadilika.
Okay.
Simba ni ile ile.
Okay.
Yaani ndani ya miaka 5 mpaka 6 Simba ni ile ile, haibadiliki. Kwa nini?
Kwa nini?
Walisifia Simba ya kina Chama, kina Miquissone kwamba ni nzuri, ni kali, ya kina Kagere walikuwa wanapachika magoli sana, walishia robo.
Ndio.
Simba hii hapa ya leo wanaosema sijui Simba mbovu sijui ikoje, imeishia robo.
Okay.
Sasa hiyo Simba gani nzuri sasa iliyofika nusu ni Simba gani? Hatuelewi. Kwa hiyo cha msingi wao wajuane na Mo wao, mondo wa kuwafanyia kila kitu. Sisi huku wasiige chochote kwetu sisi, hatutaki ujirani basi.
Hamtaki ujirani.
Hatutaki ujirani sisi.
Sasa huu msimu bwana, karibuni tule mzigo hapa. Mzigo unapatikana hapa, huu mzigo OG kabisa. Nataka uniambie wewe sasa, kwenye huu msimu kwa klabu yako ya Yanga ni mchezaji gani amekuwa bora sana? Msimu unakwenda kuisha, lazima mchezaji bora apatikane. Au nikupe nafasi tatu, taja watatu basi.
Watatu.
Ambao naamini wamekuwa bora, timu yako yote ni bora, lakini nani unasema huyu na huyu na huyu, moto umewaka.
Bwana, unanipa wakati mgumu sana, unanipa wakati mgumu sana.
Na natakiwa ushinde.
Basi huo wakati mgumu lakini nitautumia.
Utumie.
Nitautumia. Kuna mtu mmoja pale nyuma amekuwa ni kilaka. Amekuwa ni kilaka. Na si mwingine anayemzungumzia. Kila mtu anayeniangalia hapa anaiona hapa kifuani imeandikwa nini hapa. Huyu ndo anatisha huyu. Hebu angalia juzi na Marumo. Juzi na Marumo amepangwa ile namba 2. Kulipatikana pengo kweli? Yaani kila mtu ametoka uwanjani anashangilia, kila mwana Yanga anashangilia. Hafu hakuna kitu kizuri kama goli la dakika za nyongeza. Oya, unaweza ukashangilia mpaka ukafa. Yaani mimi nilidondoka mpaka nikawa nimezilai, yani sielewi kwamba niko wapi, niko Ulaya, niko South Africa, sijui niko wapi. Yaani nikawa sielewi. Lakini sasa Jobu huyo ndo wa kwanza. Narudi kwenye msingi. Jobu ndo wa kwanza. Mtu wa pili, I say, huyu bwana Mayele huyu. Huyu bwana Mayele sisi tunataka Manchester ndo waje hapa au Real Madrid ndo waje kumchukua, lakini timu za hapa Afrika sisi hatumuuzi. Watatu, bwana, kuna chuma kimoja hiki kimeingia majuzi juzi tu anaitwa Mudathir Yahya basi. Bwana.
Bwana ni hatari, ni hatari yule bwana yule.
Ni hatari.
Anaweza kupokea, yani yeye amezungukwa na watu watatu wanne, lakini yeye anapewa pasi na anachukua mpira na anatoa pasi au anaondoka nao yule bwana. Ni hatari, hao ndo watoto wa kwangu.
Hao ndio watoto bora.
Yeah.
Bwana umekula mzigo hapa, umeupataje mzigo mchizi?
Huu mzigo unanitia yani hamasa ya kushangilia humo ndani jinsi ya
Ukishapiga mzigo wako huu ukaenda uwanjani pale oya oya dakika 90.
Oya, hatari. Ila hii mvua hii hapa naona inataka kuniharibia sikukuu yangu hii mvua hii.
Itaondoa rangi.
Yaani hii rangi kwa kweli imekuja wakati mbaya sana hii mvua.
Au sio?
Lakini poa, sio mbaya.
Lakini poa, sio mbaya. Mimi bwana nafurahi tumezungumza Dickson Job.
Ndio, haina shida.
Haina noma, asante sana.
Nashukuru.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.